Kwa sababu gani?
Ni sawa kwa mwanaume kuwa na
Sio ndo sisi hatupendi kuwa vile, ni maumbile Tira.
Maumbile yani.
maumbile anakusababishaje wewe uwe nao wengi alafu mimi nisiwe nao?
Ngoja nikwambie kitu. Shida kuongea na mwanamke wa Kichaga.
Wapi?
Sikiliza Tira. Ilivyo mimi hapa naweza nikatoka ukatoka kuniridhisha wewe. Umenipa kila kitu, ile mguu juu, mguu chaga, mguu neti.
Usimsikilize huyu na mambo mengine.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Hakuna limtu linajuaga kuhangaika na watoto wa kike, asija akakujaza.
Bro, you are a man bro and I trust
Eh.
Usije mi nakuaminia ni mpole, mtaratibu.
you bro. Bro, tuwakilishe.
Yaani mpaka unapigwa kiasi hicho na bumu linachukuliwa. Endelea kuwa mpole.
Na ndio maana kanyanyasika.
Endelea kuwa mpole.
Bro, ngoja.
Amini penzi ni mtu huyu mmoja.
Tira, huyu angekuwa na matawi mawili. Inaumaga unafikiri?
We, kuna sehemu moja huwa inazidi nyingine.
Unajua mlikuwa mmeshaanza kumsifia ni mpole, wengine tukaanza kutafuta na nafasi. Sasa unapoanza kumwanza kumwekea vitu vingine awe hivyo jamani,
Unaona? Unaona sasa? Unaona? Unaona?
Bro, ishi na mwanamke mmoja bro.
sasa unaanza kuniogopa.
Ah,
Tulia naye mmoja bro.
Unafanya nianze kuogopa jamani.
mimi mwenyewe sidhani kama naweza.
Ngoja nikwambie. Hata kama angekuwa nao wawili na kuhakikishia hiyo, hata kama angekuwa nao wawili, kuna mmoja ambaye anakuwa ni mkali kushinda mwingine.
Huwezi kufanya.
Juaga hivyo, ndio hivyo inavyokuaga siku zote. Sasa imagine yule ambaye ndo kamzidi mwenzie, alafu ndo huyo ndo ambaye kamtenda. Hata unafikiria akija kukaa na huyu itakuwaje?
Hivi Tira, tusaidie kitu kimoja. Hivi unajua kwa nini wanaume hatupendi kuoa wanawake wazuri?
Mnaogopa kutendwa?
Hapana.
Matumizi mengi.